Alexander TV for professional update.
Anasema hivi anapenda aoe ASIREE. Unapenda uoe?
Mm.
I say. Ah, ushapata mchumba?
Mm.
Ako wapi mchumba?
Matante.
Kumatante huko. Anaitwa nani?
Mwaju.
Mwaju.
Mm.
Kusaidie nini zaidi sana ili tuweze kumchukua mke wako huko Mwaju Matenti?
Shuka, DVD, gari.
I say. Naitwa MS Mwaga Sombe wa Kudala nita Mwaga Kisambu.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexander TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexander TV. Tui.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Kwa siku ya leo tutapiga mastori na mama yake ASIREE, bila kumsahau ASIREE. Kwa siku ya leo tutapiga mastori. Ya, bila kusahau kujulisha kitu kimoja kuwa tarehe 25 itakuwa ni Jumapili. Kwa sisi wa Faransa ndio tunasema dimanche. Ya, tutakuwa na bonge la sherehe ya ASIREE. Tunaalika watu wote wafike pale, itakuwa ni hatari sana. Hey, mama, habari za saizi?
Salama.
Mnaendeleaje?
Naendelea vyangine.
Aha. Ah, habari ya masiku mama.
Niko sawa tu.
Sawa, kwanza tulipenda tufahamu kitu kimoja kwanza. Watu wengi wanazoea kumuita ASIREE ASIREE. Hivi ASIREE jina lake kamili anaitwa nani?
Ana bachubuche wilonja wakabelwa.
Wilonja Wakabelwa. Kwa nini natokee na ASIREE mama?
ASIREE lile china labele lokyo mashina wake lapo pastera, lakini yokyo pastere lake china abele mubuchi wa wilonja. Ilabele lake china kabisa lelo bibi. Lakini lelo la ASIREE la shilo lumba lela bila la okyo mashina wake abele mubuchi wa buchi wa wilo ete ASIREE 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 ulo ngila ya kanisa. Ehe, lakini lake china ali wilonja wakabelwa.
Ah, hivi ASIREE ana miaka mingapi mama?
Nikilele bino kabisa ASIREE kabisa naba namya a maomi masatu niki na ibili.
Asante sana. Ah, ASIREE mitaani ni kijana kabisa nagana cheche sana, vurugu sana nini, sio vurugu labda ya magomvi, vurugu tu kawaida akiona watu wanaofurahia nini, lakini tunaona hapa ni mpole sana.
Bibi bichoba ewe anweto ambuka. Anweto ambuka achoba bibi mpole. Lakini ya bibyo acho uba ifurahisha watu. Lakini tachoba ile anibo ikombana. Bope atabacho itanano bacho oshikele ine aite anu bino mazawadi make bibyo imwana okyobe mwana ali wangene sana. Tachoba nako oete vurugo itakivuruga batu akina achoba na ulale batu ise ase ya batu. Se ya batu byangene manga sana.
Ya, sasa hali kama na hiyo ya unasikia kuwa watu wengi wanamsifia ASIREE ya kuwa yeye ya ni mtu ambaye anafurahisha watu, anaga tatizo na watu. Wewe kama mzazi unajisikiaje?
Nikiungwa byangene manga. Nikiungwa byangene kwa ile akisifa tele sifa ya sona. Ile sifa yangene. Nikiufurahi nayo.
Okay. Ya, sawa, labda haujawahi kupata ripoti yote kusikia labda ASIREE amepigana huko, ASIREE ameiba vya watu. Haya, taarifa kama na hizo haujawahi kuzipata kabisa?
Bope. Yani kwa ASIREE aiba bya umuntu. Bope. Kwanza tuchile chimo falanga alya ile aiti. Achulo wa ine nibo machino falanga na chitola ulya. Ibi nakile ni mango ale wabe achi watola echo ibi nakile ule ule yake achi. Nibo ASIREE atola falanga ano. Nibo bope ma solya echo. Yake acha shibola ine sasa. Nibo solya echo. ASIREE takiuba na bibyo bya bukubukubu bya nibo bya vurugo vurugo acho bana ki vurugu ise ase ya batu bibi nosi. Na ose o labilelo alewe. Na ose o labilelo alewe. Ila kila malala malile.
Ya, tunaelewa ASIREE kabisa. Karibuni msiba, kila aina ya msiba ni lazima awepo. Amefurahi kusikia msiba. Ya, wewe kama wewe unajisikiaje ukimuona ASIREE kila aina ya msiba yupo? Unajisikiaje wewe kama mzazi mama?
Nkiungwa byangene lombakalwa undana na batu. Batu tabasomba ewe na iwe kitasomba batu. Bibo nantoja mbono mubi ya kila mari nyata nyata bibi ate nibo ma ibyane bya umbini Mungu bino. Lani mangwana alola batu.
Chukia ula
Ya, hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu tunaelewa ya msiba ni mmojawapo wa vitu ambavyo watu wengi wanaviheshimu, kwa sababu hata rais akiwa anapita na akiona maiti inapita ni lazima asimame. Kwa hiyo kama ASIREE amezingatia kitu kama na hicho, basi Mungu ambariki sana, na pia wewe kama mzazi wake Mungu akubariki sana.
Ndiyo.
Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Hunu, ananiita Mwaga Kisamvu. Napenda kusema tena kuwa Jumapili tarehe 25 sisi tena Wafaransa tunaita dimanche, kutakuwa bonge la sherehe sana. Tunaalika watu wote na yote yule ambaye anajisikia hako mambele huko na anajisikia anaweza katia sapoti, tunamkaribisha tu kwa kuleta sapoti yake, kwa sababu itakuwa ni sherehe kubwa sana. Ya, ni sherehe ambayo inaandaa Alexander TV tukishirikiana tena na watu mbalimbali wa huko mambele tena Marekani. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anajisikia kama ni dugudugu kwake, akijisikia kusaidia ASIREE, basi tutatia namba kwa chini pale ili aweze kumsaidia. Itakuwa ni Jumapili, itakuwa ni hatari sana. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huni, wananiita Mwaga Kisamvu. Ya sasa mama, tulipenda tuulize kitu kimoja kuwa Jumapili tarehe 25 itakuwa sherehe kubwa sana ya Bwana ASIREE. Kuna zawadi zake ambazo tutazitoa ni Alexander TV tukishirikiana na watu mbalimbali wa huko Marekani, ambacho tutafanya kitu kama na hicho. Ya, wewe kama mzazi unajisikiaje kusikia taarifa kama na hiyo?
Mimi nasikia mzuri sana, sikia raha. Kwa juu mimi toka nifike muzasaka na vye Swahili.
Ya, twende tu mama.
Anga na tokea na olela mwino kambi ya Nyarugusu. Sina mona imu etu yangeni ete eno ni mwa eno mona. Lumbaka nini sina mona ba umbaka ete benu ete banu bino ba mulili nano ambuka ni yoji ni binu bitu bitomotenda nabo wano. Ine na ihungwa raha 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 raha. Baingila numba mmo bapima mwana mienda abe make maana shike anganitende ee inachitenda bya manga lulu lusuku lwahinga na saa 8. Ibivyo.
Ya, ASIREE, hatutakuwa na mengi sana ya kukuulizia, ila tu unajisikiaje kwa hiyo sherehe ya Jumapili wana?
Sawa tu. Ni sawa.
Utapenda sana kabisa siku hii. Ya, utaambia watu nini wana? Unajua wana, watu wengi Marekani wanakupenda na wanakuhitaji na ndio wamesapoti pamoja bila kusahau Alexander TV. Kwa hiyo labda una chochote cha kuwaomba wana, ni wenzetu ambao wametoka huko, wanakufahamu, wanakujua, wanajua umuhimu wako, wanaujua. Kwa hiyo labda na chochote cha kuwaambia kama vile kuwaomba msaada ili sherehe yako tuzidi kuiboost kuwa kubwa zaidi. Unaweza kuwaambia nini watu wa Marekani bana?
Ni wewe tu, ni wewe.
I say tunaingia kwenye mada nyingine. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe wa Huna na nita Mwaga Kisamvu. Mpaka mama amefurahi sana. Anasema hivi anapenda aoe ASIREE. Unapenda uoe? I say. Ushapata mchumba? Ako wapi mchumba?
Mtante.
Kumatante huko. Anaitwa nani?
Mwaju.
Mwaju. I say watazamaji, ni nyinyi tu huko mjitahidi sana kufanyia ASIREE msaada ili tuweze kwenda kumchukua mke wake huko Matenti. Mama alikuwa hajafahamu, kwa siku ya leo amefahamu ya kuwa mtoto wake ashapata mchumba huko Matenti, anaitwa Mwaju. Kwa hiyo mama ni kitu kizuri sana, mama amefurahi sana tena sana kusikia hivyo. Fanya kama unamsaidia ASIREE hivi hata mali nini, mama atafurahi sana. Utafurahi sana. Ya, sasa nawaambia wakusaidie nini zaidi sana ili tuweze kumchukua mke wako huko Mwaju Matenti.
Shuka, DVD, gari.
Naitwa MS Mwaga Sombe wa Gudala, niita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mwingi na ASIREE bila kumsahau mama yake, anafurahi sana kusikia. Anasema anapenda saidie shuka, sijui gari. ASIREE gari hiyo. Uwezo wa gari upo kwa watu wa Marekani, ni kazi ndogo sana, lakini tunaelewa, unajua huku kwetu tuko wakimbizi, ni ngumu sana watu kukusaidia gari na uweze kuiendesha humu. Una vitambulisho wewe? Poa poa, nasikia nafikiri kitu kimoja ASIREE ishasema mambo yake, amepata mchumba huko, anaitwa Mwaju Matenti. Ya mama alikuwa hajafahamu, lakini amefurahi kwa sababu amesikia hiyo siri kupitia Alexander TV, mtoto wake amejitia wazi kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana mfanye kama vile mnamsaidia ASIREE. Tutatia namba kwa chini pale kwa yote ambaye anamkubali ASIREE. ASIREE ni kijana ambayo Ni kijana mkubwa sana, anakubalika hapa kwetu, nadhani mpaka mtoto kwa mkubwa mpaka kwa mzee, watu wengi sana wanamjua ASIREE. Na umuhimu wa mtu ni pale anafanya kitu kizuri. ASIREE hajawahi kugombana, ASIREE hajawahi kuiba. ASIREE ni umojawapo, kila aina ya msiba ni lazima afike pale, na hakuna kitu cha ajabu sana na hakuna kitu ambacho kinaheshimika sana kama vile msiba, na ni lazima kila aina ya msiba ASIREE afike pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa muhimu sana, ni mtu ambaye anajali watu sana, tumpende na inatakiwa sisi tumfanyie kilicho chake. Kama Alexander TV tukishirikiana watu mbalimbali wa huko Marekani, tumejitolea kidogo ambayo tutaiona hiyo Jumapili tarehe 25 itakuwa ni dimanche. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye amejisikia imemgusa hii, basi tutatia namba kwa chini uweze kumsaidia ASIREE na tuweze kufanya vitu vizuri. Ya, kutakuwa mambo mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali, kutakuwa na madensa, kutakuwa watu wengi sana. ASIREE, unawaambia nini tena watu wa Marekani?
Niowe nipende DVD na memory tu.
Bila kusahau DVD na memory. Yani yeye haise na radio Na nyumba.
Radio na nyumba. Hakuna nyumba.
Okay. Hatari sana, itakuwa ni unyama sana siku hiyo. Ya mama, labda una chochote cha kuweza kuzungumza? ASIREE amesema kuwa ashakuwa na uhitaji wa kuoa, ashapata mwanamke kutoka matenti huko, anaitwa Mwaju, na anaomba watu wa Marekani waweze kumsupport ili aweze kufanya hiyo yake shughuli ya kuweza kuoa. Wewe unazungumzia nini hiyo?
Ine yani bo ewali mu undi konda bino na imanyinya juu yenu. Ine shishikilili iyo ito ashifungula yo anu bino mpaka juu amuna benu. Lakini shishikilila kama iwa mutenda ni okonda. Hivi. Nanga mana konde nitaka ninafurahi. Nafurahi manga kabisa mwingine lakini konda ni wai aingeche achanu bino. Nafurahi manga manga sana sana kabisa.
Okay. Ya, tunazidi kupiga mastori ya mama yake ASIREE bila kumsahau ASIREE. Ya watazamaji wa Alexander TV na watu mbalimbali, tungependa kusema kitu kimoja kuwa katika maisha kuna mambo mengi sana, na ndio maana tunasema sio vizuri kutenga mtu. Kila aina ya mtu anatakiwa kupita kwenye interview, kila aina ya mtu inatakiwa kuweza kupewa haki yake, kwa sababu ya nani aliyofikiria kama ASIREE anaweza kuwa na akili ya kusema anaweza kaoa, lakini kwa sababu ni mtu muhimu, anajielewa, hako vizuri, ni haitaki tutenge watu jameni, tujielewe. Aisee. Kwa hiyo naweza nikapenda kusema kuwa tusiwe na ubaguzi ndugu zangu, tusiwe na ubaguzi kwa watu wote wale, tusiwe na ubaguzi. Ya, hiki ni kitu cha muhimu sana, ila tu naweza kuwashauri kitu kimoja kuwa sisi Alexander TV tunazidi kutengeneza vitu mbalimbali, vitu vya tofauti, kwa sababu media iko pale kwa kusapoti kila aina ya kitu mbalimbali. Ya, tusiwe na mambo ya kutengana, sijui huyu yako hivi, hatuwezi tukafanya hivi, huyu yako hivi, TV Alexander TV inaaga na hali kama na hii, hapana. Kila mtu ana haki yake. Ya, hii ni SMS ambayo nilipenda nifikishe kwa kila mtu ambaye ataiona hii, ataweza kuiona hii interview, aweze ni SMS nimetuma kabisa kuwa tuache mambo ya kutengana, tujielewe ndugu zangu. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata, lakini tutapenda kuwaambia kitu kimoja, tunatakiwa tuonyeshe ukweli tu ya kuwa tukimoja ASIREE, tukimhoji mtu fulani, tuna changamoto ambazo tunazipata inbox, lakini kwa nini wengine wasitufuatilie? Kwa nini familia ya ASIREE isitufuatilie? Inajua umuhimu wetu. Kupitia sisi anapata misaada, kupitia sisi anapata vitu mbalimbali na haki zake zile. Ya, napenda labda tusikie neno la mwisho kutoka kwa ASIREE, napenda nisikie neno la mwisho kutoka kwa mama yake ASIREE. ASIREE, neno la mwisho bwana.
Ni wewe tu.
Wewe tu. Anasema wewe tu, hakuna yani memory, sijui TV pamoja na radio pia owe aisee.
Hakuna nyumba.
Na nyumba.
Ah, hii nyumba ya kaka yangu hiyo.
Ya kaka yako. Napenda uwe na nyumba yako mwenyewe. Aisee, unyama sana. Ya mama, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanatufuatilia hapa Alexander TV, kutoka sehemu mbalimbali hapa kwetu ya Marekani na sehemu zingine zile, labda unaweza kuwa na neno la mwisho la kuambia. Ya.
Sawa. Nonge na shukuru wikaribisha bakeni bombulila. Nonge na shukuru manga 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 manga. Nashukuru kabisa. Nashukuru bene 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 bene. Na bibi byatendewe hawa kama muna wacha bibi byake byatenda. Itakamu etele Kucho ucho mchakato.
Ya hiyo kuoa. Umeipongeza hiyo mama?
Napongeza kabisa. Napongeza kabisa.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tumepiga mwingi na mama yake ASIREE bila kumsahau ASIREE. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Zege. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.